God have mercy upon us.
Baba, hivi choo kimejengwa kwa sababu gani? Na kwa nini choo kina shimo kubwa?
God have mercy upon
Kimsingi ni kwamba choo kimetengenezwa kwa sababu ya binadamu akizidiwa ajisaidie. Pia kinachofanya choo kiwe na shimo kubwa, pale mtu anaposhikwa na haja kubwa anatakiwa ajisaidie katikati ya hilo shimo kubwa, asishushe mzigo pa nyuma, maana inaweza ikawa ni hatari kwa afya ya binadamu.
God have mercy upon
Lakini baba, nakumbuka juzi tulivyoenda kijijini kumwangalia bibi yangu, aliamka asubuhi na mapema akiwa analalamika, akidai kwamba kuna mtu amejisaidia karibu na choo na katika mzigo alioushusha karibu yake kulikuwepo kitambulisho chake, na hicho kitambulisho kinasoma majina yako. Sasa tuseme huyo ni nani aliyejisaidia karibu na choo?
Ah, hili toto jinga sana kweli. Unauliza maswali ya hovyo. Sasa sikiliza. Mimi niliamka usiku, nilikuwa nimezidiwa, nikaenda chooni. Sasa nilivyofika chooni, nikakuta shimo lina miti miwili tu. Nikahofia kudondokea ndani, nikaamua kujisaidia nyuma kabisa. Sikuona kwamba kuna haja ya kuingia ndani, maana kulikuwa hakueleweki. Nikaona nishushe mzigo wangu, nikarudi zangu ndani. Nikajua labda kukikucha nitasingizia kwamba wewe ndio umedondosha kitope. Kwa hiyo sasa, kwa bahati mbaya kitambulisho changu kikadondoka.
God have mercy upon us.
Basi tuachane nayo baba, muda umekwenda na mambo yameshaisha. Ila nina swali moja nataka kuuliza. Hivi watoto tunaruhusiwa kutumia kondomu?
God have mercy upon us.
We mtoto wewe, na kunyoshea kidole. Hivi we ni mjinga gani? Umenizoea eti? Umenizoea, naona kama mazoea yamezidi. Nadhani kila swali utakalouliza lazima upewe majibu na huo ujinga wako, au sio?
God have mercy upon us.
Baba, hivi sisi watoto tunaweza kushika mimba? Yaani nauliza mtoto kama mimi, naweza kushika mimba kweli?
Alafu nyie kumbe wote ndo wale wale tu eti? Nyie wote mnauliza maswali ya kijinga. Sasa mmekosa maswali ya maana ya kuuliza mimi kuliko kuniuliza maswali ya kijinga kama hayo, eh?
God have mercy upon us.
Hapana baba, mimi nilikuwa na maswali lakini sio mengi sana. Basi nataka nikuulize swali la mwisho baba. Nataka kujua hivi, kwani mtoto anatokea wapi?
God have mercy upon us.
Eh, kumbe nawe mjinga kama mdogo wako eti? Kumbe nyie wote akili zinalingana, nyie wote ndo wale wale tu, hakuna utofauti wowote kabisa. Hivi hilo swali limekujaje kabisa? Kwa nini unaulizia swali kama hilo? Watoto wananunuliwaga dukani, usije ukaniuliza swali la kijinga tena kama hilo.
Hapana baba, mimi nimeuliza hivyo kwa sababu kipindi tulikuwa shuleni, mimi na wanafunzi wenzangu tulikuwa tunaongelea hilo swala kila siku, lakini bado hatujapata majibu, na ndio maana nimeona nikuulize baba, nikahisi labda wewe utakuwa ni mjuaji, unaweza ukanipa jibu lake. Sasa baba, mbona wanafunzi wenzangu walisema kwamba mtoto anatokea katika kikojoleo? Wewe ndio umetukojoa mimi na mdogo wangu, au mama yeye mwenyewe ndio ametukojoa? Sasa mimi nashindwa kuelewa hapo, mbona kila siku unatuambia kwamba wewe ni mzazi wetu, kwa hiyo wewe ndio umetuzaa au sisi tumezaliwa na mama yetu?